For the public consumption. Gentleman is here.
Ni Februari 23 mwaka 2021, rapper Bobby Shrmuda aliachiwa rasmi kutoka gerezani ambako alikuwa akihudumu miaka 7 ambayo alikuwa amefungwa jela, na hiyo ni baada ya mwaka 2016 kukutwa na hatia ya makosa mbalimbali hasa ya kihalifu, akihusishwa pamoja na genge lake la GS9, lakini pia akihusishwa na mauaji na sio hivyo tu kumiliki silaha kinyume cha sheria, lakini silaha hiyo pia kukutwa imetumika kwenye matukio mbalimbali ya kihalifu. So alihukumiwa rasmi miaka 7, lakini kutokana na kuwa tayari alikuwa amekwisha kuhudumu miaka 2 jela, kipindi ambacho alikuwa anasubiri hukumu hiyo, so wakampunguzia mpaka miaka 5. So tangu mwaka 2016 akatoka rasmi Februari 23 mwaka 2021. Na siku ya jana sasa ilikuwa ni kumbukizi rasmi ya kutimiza miaka 3 tangu awe raia mwema ama tangu atoke jela. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Bobby Shrmuda alishare hii ni screenshot ambayo ameandika tu, 3 years ago I was sitting in the prison waiting to be released. 3 years later I woke up in London signing more contracts and with the barely bit of love on the side of me. Yani kuwa miaka 3 iliyopita alikuwa gerezani akisubiria kuachiwa huru, lakini miaka 3 baadaye, yani anaamka anajikuta yupo London Uingereza akisign contracts ama deals kubwa tu kuhusiana na muziki, lakini kuzungukwa na watu ambao wanampenda. Na kama umekuwa ukimfuatilia rapper huyu siku za hivi karibuni amekuwa busy kwenye masuala ya kimuziki huko Uingereza ambako ndiko amepataja. Na kitu kikubwa tu, rapper huyu kwenye caption hii amesindikiza ama amesync na wimbo ambao ameshirikishwa na msanii kutoka hapa nchini Tanzania Harmonize, I Made It, ushirikiano wa Harmonize, Bobby Shrmuda pamoja na Bien, na ameweka ile verse yake ambayo ameshiriki kwenye Kazina, kisha tukusindikiza na caption isemayo God is good, stay down, kisha akaweka emoji za mikono kushukuru, and Harmonize hapa akaja kushusha comment na kusema tu God is the one. Sasa baadhi ya mashabiki kidogo, licha ya wengi kuweza kumpongeza kwa uhuru wake, lakini wengine kusema kwamba ni rapper ambaye anaheshimiwa kutokana na kuwa snitch genge lake la GS9, yani kipindi kile ambacho anaandamwa na makosa haya, kama angeweza kutoa ushirikiano na maafisa wa usalama kukamatwa kwa genge lake lote, hiyo ingepelekea yeye kuweza kuachiwa huru kabisa na kuwa chini ya usimamizi, lakini ilikuwa ni tofauti ya Ligoma, na hii kumpelekea sasa kuhudumu miaka yote ambayo alikuwa amehukumiwa. Na ufahamu tu GS9 ndio moja ya record label ambayo ilikuwa ikimpush kimuziki, so kuna baadhi ya watu ambao walihusishwa kwenye masuala ya kihalifu kwa kipindi kile. So baadhi ya mashabiki wameweza kumpongeza na wengine pia wakisema kuwa tangu jamaa afungwe jela na kutoka hajawahi kuja na comeback ya hit kama ambavyo kipindi kile tu ameanza kuwa na fame, kuachia Hot Boy na kuwa hit upande wa game ya rap, kutop up kwenye chart ya Billboard Hot 100 na kuwa certified mara 5 platinums. Hajawa na hicho kismart, yani kwenye miaka 3 ya uhuru wake amekuwa akitoa kazi ambazo hazisogei kabisa. So watu wanatamani Bobby Shrmuda wa Hot Boy kuachia hit nyingine ambayo ingeweza maybe kuitikisa Hot Boy ama kwenda makilomita zaidi. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.